Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mwanafunzi mwenzangu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Awali chuo cha SUZA kilikuwa kina kampasi tatu, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu saa hizi kwamba tuko katika muunganisho wa kampasi 7, na hii ni heri kwetu sisi Wazanzibari ili kuweza kuwa na chuo ambacho kwamba kitakuwa na sifa na ukubwa na hadhi yake kitaifa na kimataifa. Hivyo basi ni wajibu wetu kuungana kwa pamoja na kuwa kitu kimoja kuweza kuliafikisha hili. Lakini napenda kutoa indhari katika kipindi hiki cha kampeni za kuchagua kiongozi katika serikali ya wanafunzi. Ni katika kampeni hizi nimeweza kushuhudia baadhi ya sintofahamu ambazo kwamba ni kawaida katika kampeni, lakini ningependa kusema kwamba ni vyema tuwe na tahadhari katika hili, kwa sababu tusipotahadhari tutakuja jikuta kwenye hatari. Ni kipindi kidogo tu, lakini tunaweza kufanya jambo ambalo kwamba tutalichukia katika maisha. Hivyo basi sisi wote ni wanafunzi wa moja, sote ni kitu kimoja. Wengi wetu ni Wazanzibari, wengi wetu ni ndugu. Uwe umetoka Chwaka, umetoka Mbweni, umetoka Tunguu, umetoka Betrasi, uko Vuga, uko Zito, uko Pemba, sote ni ndugu na sote tuko katika chuo kimoja. Lengo ni moja, ni kupata elimu iliyo bora. Hivyo basi tuweni makini, tusije tukavunja udugu huu, tusije tukauvunja umoja huu kwa mambo madogo tu. Kwa sasa ni mfano mzuri kwamba mgombea wa urais mmoja anatoka Chwaka, mwingine anatoka Tunguu, na katika upande wa pinzani tuko naye kutoka Betrasi na mwingine kutoka Zito. Hii ni kuonesha tayari ushirikiano. Pengine mwakani mwingine atatoka Zito, mwingine atoke Mbweni, mwingine atoke Pemba na mwingine atoke Vuga. Yote haya tuyatambue kwamba juu ya ushirikiano wetu tunaweza kuyafikisha haya. Katika hisia zako na katika sera ambazo kwamba zimekuingia za mgombea fulani, ni zile ambazo kwamba utazifanyia maamuzi siku husika. Badala yake tuache fujo, tuache vurugu, tuache chuki, tuache kiburi katika masuala haya ya kampeni ili tuweze kufikia pazuri. Kuna msemo napenda sana kuutumia kwamba saa hizi ama wakati huu duniani kuna wasomi wengi, lakini ni wachache walioelimika. Hebu tuweni miongoni mwa wale ambao kwamba wameelimika, kwa sababu haimaanishi kila msomi elimu yake inamnufaisha. Kwa hivyo tuweni ni wasomi wenye kuelimika ili tuioneshe jamii mabadiliko. Ndugu zangu, umoja huu ni umoja ambao kwamba Mheshimiwa Rais ameuonesha katika kutuunganisha. Kwa hivyo ni sisi na sisi wanafunzi tuwe kitu kimoja, tushikane ili tuweze kuinyanyua SUZA. Malengo yetu, chuo hiki cha taifa cha Zanzibar SUZA kiweze kutambulika kama chuo bora hapa Zanzibari, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na hata kiwe miongoni mwa vyuo vyenye kutajika ulimwengu mzima. Ni kupitia umoja na mshikamano pamoja na juhudi tutaweza kufikia huko. Asante sana kwa kunisikiliza, na nitafurahi kama ujumbe huu utawafikishia wenzako. Sote lengo letu ni moja, kwa sababu sote tuko katika SUZA moja. Asante.